Kikubwa cha leo ni kwamba tungependa kuwakabidhi na kuwapitisha Watanzania katika yale mambo makubwa ambayo kama chuo tumefikia katika mwaka wetu wa fedha wa 2022/23 na vile vile kuwapitiza kwenye mipango yetu ya sasa hivi na ya baadaye ili muweze kujua serikali yenu kupitia Chuo cha Uhasibu Arusha inaelekea wapi katika kuhakikisha kwamba inafikia Watanzania wengi kadri inavyowezekana katika kujengea vijana wetu ujuzi na weledi ili kuwawezesha wao kujitegemea wenyewe, familia zao na kujenga taifa kwa ujumla. Sisi kama chuo tuna mpango mkakati. Mpango mkakati una malengo makuu, malengo mahususi ambayo yenyewe yanalenga katika maeneo makubwa. Eneo letu kubwa la kwanza ni kwenye kuboresha mapato yetu, ambapo hichi ni kati ya kipengele ambacho tumekifanya vizuri na mapato yetu kama chuo yameendelea kukua mpaka sasa hivi tumekwenda kufunga mwaka na bilioni 26, ikiwa ni ongezeko la bilioni 15 kutoka mwaka uliopita wa fedha. Na hili limetokana na ongezeko kubwa la wanafunzi. Nadhani ukiangalia ile chart pale utaona kwamba toka mwaka 2018, 19, 19, 20 mpaka 22, 23 wanafunzi wetu wameendelea kuongezeka na mpaka tumefikia kuwa na wanafunzi 13,716 mpaka tunapofunga mwaka uliopita. Na hii ukiona chart ilivyokaa ni mwendeleo wa chanya ambao maana hiyo ni kwamba wanafunzi wetu wataendelea kukua, na hii inatokana na sababu mbalimbali, lakini sababu kubwa ni ongezeko la mitaala. Mathalan tulikuwa na mitaala 7 ya degree 2018 19, sasa hivi tuna mitaala 24, 25 ya degree, 24 ya degree mwaka 2023 24. Tulikuwa na mitaala mitano ya diploma, sasa hivi tuna mitaala 14 ya diploma. Tulikuwa na mitaala 7 ya masters, sasa hivi tuna mitaala 15 ya masters. Kwa hiyo hiyo inapelekea wanafunzi kuongezeka. Lakini vile vile kuongezeka kwa campus zetu. Tulikuwa na campus Arusha, Dar es Salaam na Manyara, sasa hivi tuna campus mpya ya Babati. Kwa hiyo na yenyewe inafanya vizuri. Kwa hiyo haya mabadiliko yametokea kwenye campus zetu zote, zimeendelea kufanya vizuri kwa maana ya ongezeko la wanafunzi kwa hapa campus ya Arusha, vile vile na campus zingine zote. Kwa eneo lingine ambalo ningependa kuligusia ni kuhusiana na uboreshaji wa kile tunachokitoa sisi, kwa maana ya uboreshaji wa mafunzo. Na katika hapa kuna mambo mengi yamefanyika, ikiwa ni pamoja na kuongeza mitaala, kusomesha walimu, lakini tumeendelea kuongeza kozi za kibunifu ambapo sasa hivi tuna kozi tatu za apprenticeship. Hizi kozi za wanagenzi kwa ngazi ya degree, ambapo wanafunzi wetu wanakwenda kujifunza wakiwa wako kazini. Wanajifunza huku wanatenda. Kuna mtaala wa banking, kuna mtaala wa insurance na kuna mtaala wa utalii. Hii ni mitaala ambapo wanafunzi, hii ni kwa ngazi ya degree ambapo wanafunzi wanasoma huku wakiwa wako kazini. Lakini vile tuna IAA Business Startup. Hii ni kituo cha incubator, kituo atamizi ambapo tumeendelea tu kukuza vijana wetu, ambapo kwa mwaka huo tuliweza kusajili makampuni mawili, Elimu Space na Mood Uji. Elimu Space ni kampuni ya vijana wetu ambayo inalenga kwenye kuleta ubunifu katika elimu, eneo la elimu, na Mood Uji ni kijana wetu ambaye anauza uji, anafanya vizuri sana katika hiyo biashara. Kuna kampuni mpya inaitwa Kido ambayo tunamalizia registration, lakini mwaka ujao wa fedha, mwaka ujao wa elimu ambao unaanza Oktoba, tunategemea wanafunzi wengi sana, makampuni mengi yatafunguliwa sababu kuna vijana wapya wanakuja na mawazo mapya. Eneo lingine kubwa ambalo tunalifanyia marekebisho makubwa sana ni kuboresha utaratibu wetu wa mitaala ili kuhakikisha kwamba tunatoa mitaala mizuri na ile ambayo ipo iwe ni mitaala ambayo imeboreshwa. Kwa sasa hivi kuna zoezi kubwa linaloendelea, zaidi ya mitaala 30 kati iliyopo iko katika maboresho. Kwa ujumla tu ni kwamba ukiutengeneza mtaala kila baada ya miaka 5 ule mtaala unakuwa kama vile ume-expire, utakuwa urudie tena kupitia kuona kama je, bado unahitajika na jamii na vile ambavyo unavyofundisha vinaendana na mategemeo na mwenendo wa jamii na kadha wa kadha. Katika eneo lingine ambalo tumelifanya vizuri ni kwenye kuboresha mazingira ya ufanyaji kazi. Nadhani unafahamu hapa tuna wadau wakubwa wawili, kuna walimu na wafanyakazi na tuna wanafunzi. Wanafunzi ndio wateja wetu, ndio wanaotuajiri, Lakini timu inawatumikia wanafunzi ni wafanyakazi. Kwa kuboresha mazingira ya ufanyaji kazi na wenyewe ni zoezi letu kubwa sana. Katika mwaka huu uliopita tulikuwa tuna wafanyakazi wapya 26, tulikuwa na wafanyakazi 28 waliohamia na tulikuwa na wafanyakazi 52 wako katika mafunzo ya uzamili kwa maana wanafanya PhD, na wanafunzi 9 wako wanafanya masters na wanafunzi 4 bado kwa maana ni staff 4 bado wanafanya undergraduate. Kwa hiyo kwa ujumla sasa hivi chuo kina wafanyakazi 334, kati ya hao walimu ni 232 na technical staff ni wafanyakazi 102. Kwa jumla inakuwa wafanyakazi 334. Sasa katika eneo ambalo tulikuwa tumelenga sisi kuliboresha vile vile ni kuhakikisha kwamba tunaboresha mawasiliano kati ya chuo na nje ya chuo. Kwa kama tulivyokutana hapa ni moja kati ya hilo. Nadhani umeona kwamba tumejaribu sana kuwaiteni pale ambapo tuna tukio. Last month tulikuwa Dar es Salaam, kabla hapo tulizindua mitaala hapa. Tunajaribu ni sehemu ya mkakati wetu kuhakikisha kwamba tunaongea na Watanzania wakati inavyowezekana kuhakikisha kwamba wanajua nini kinaendelea. Na hii ikiwa ni pamoja na watu kutembelea chuo. Kwa hiyo tumepokea wageni wengi katika maeneo mbalimbali na hao wageni wameendelea kuja kuona vitu ambavyo tunafanya. Lakini kati ya kitu kikubwa ambacho tulikifanikisha kwa mwaka wa fedha uliopita ilikuwa ni kuanzisha mahusiano kati ya chuo chetu na jeshi la polisi. Nadhani huko nyuma wengi mnafahamu mahusiano yetu na jeshi la wananchi kupitia hususan kampasi yao ya Monduli, chuo chao cha Monduli. Sasa hivi tumeanzisha rasmi mahusiano na jeshi la polisi ambapo tutakwenda kutoa kwa kushirikiana na chuo chao cha Moshi kozi 4 katika maeneo ya strategia ya ulinzi na mambo ya ulinzi wa mtandao. Kwa hiyo kwa ulinzi wa mtandao tutakwenda kutoa degree ya cyber security kwa ngazi ya degree na masters ya information security. Na katika strategia ya ulinzi na usalama wa raia tutakwenda kutoa degree ya kwanza katika strategic studies na degree ya pili katika peace and security, maana masters in peace and security. Hizi ni kozi ambazo zinakwenda kuanza mwezi wa 10 mwaka huu wa fedha. Sasa kingine ambacho tumekifanya kikubwa ambacho nadhani ni vizuri waandishi na Watanzania wakajua ni kwamba sasa hivi chuo chetu tumefanya mabadiliko ya kimuundo. Okay. Nadhani haya mabadiliko ya kimuundo ni muhimu sana Watanzania wakayafahamu, ili pale unapowasiliana na chuo ukiona majina yamebadilika basi ni kutokana na muundo ambao umebadilika. Huko nyuma chuo chetu kilikuwa kina, ukiachilia campuses na muundo wa campus, lakini tulikuwa tuna kwenye hasa hasa katika idara za walimu tulikuwa tuna department. Tulikuwa tuna department, yani kwa maana idara na wakuu wa idara na hata zile ambazo sio za walimu. Sasa hivi kwa muundo huu mpya kwenye yale maeneo ya walimu tuna faculties. Kwa hiyo tuna faculties na wakuu wa zile faculties ni deans. Kwa hiyo sasa hivi tuna faculty ya informatics, tuna faculty ya humanities ambayo humanities inaangalia kozi tambuka mbalimbali, na tuna faculty ya accountants and finance, vile vile tuna faculty ya strategic studies. Faculty ya strategic studies ndio inayodeal na zile kozi za ulinzi na usalama na strategia, na ambayo ndio ina coordinate mahusiano yetu na vyuo. Kwa hiyo hiyo ndio kikubwa ambacho kimebadilika. Na katika zile idara ambazo sio za kufundisha tuna badala ya idara sasa zinakuwa kurugenzi. Kwa hiyo tuna kurugenzi ya fedha na mipango, zamani ilikuwa ni idara ya fedha na mipango. Tuna kurugenzi ya rasilimali watu, zamani ilikuwa idara ya rasilimali watu.
Sasa hivi tuna kurugenzi mpya ya huduma za wanafunzi ambao zamani tulikuwa tuna idara ya library peke yake na tuna idara ya tuna registrar ambaye anasimamia mitihani na kadha wa kadha. Lakini sasa hivi zote ziko chini ya mkurugenzi wa huduma za wanafunzi. Lakini vile tuna kurugenzi ya kimkakati ambayo inaitwa Consultants Bureau, ambapo hii kurugenzi imeanzishwa mahususi kusimamia vyanzo, kusimamia, kuanzisha na kuendeleza vyanzo vya mapato ya chuo yasiyotokana na ada za wanafunzi. Kwa hiyo huu ni mwelekeo kati ya mwelekeo fulani ambao tumelenga kama chuo kusukuma sana kwenda mbele kuhakikisha kwamba tunaboresha mapato, maokoto yote yale ya chuo nje ya ada zile za wanafunzi. Hii itapelekea sisi kuweza kuendelea kuboresha chuo na kuongeza ufanisi vile vile, lakini na sisi kuweza kuwafikia Watanzania wengi. Katika mwaka huu wa fedha tuna miradi wa HEET. Kwa kweli nichukue nafasi hii kumshukuru sana Mheshimiwa Rais, na sisi kama chuo tumepata bahati ya kupata mradi wa HEET. Huu ni mradi mkubwa ambao kwetu sisi kama chuo kwa ujumla tumepangiwa kupewa dola za Kimarekani milioni 21, ambapo katika hizi zitakwenda kujenga, kuboresha campus hii, kujenga, kuboresha miundombinu Babati, kampasi yetu ya Manyara, lakini na kwenda kujenga kampasi mpya Songea. Sasa katika hapa Arusha, kampasi yetu ya Arusha, kikubwa kitachofanyika hapa ni ujenzi wa kituo cha kimkakati sana cha ICT, ambapo tutatoa mambo yale yote kuanzia mambo ya huduma za fedha, kwa maana mifumo ya kifedha, ulinzi katika mifumo ya kifedha, mafunzo kadha wa kadha. Kwa hiyo ni kati ya mipango yetu mikubwa. Lakini vile vile tunategemea kukamilisha ujenzi wa hostel. Nadhani wote mmeona namba ya wanafunzi imeendelea kuwa kubwa, pamoja na kwamba ni neema kwa watu wa Njiro, kwa maana kwamba vijana wetu wanakwenda kukaa katika, wanapangisha nyumba huko, wanachangia katika uchumi wa Njiro na eneo hili la huku. Lakini tunadhani kuna vijana wengine ni wadogo, tungependa wakae ndani ya campus walau kwa mwaka mmoja, wakishazoea waweza kwenda kupanga mtaani. Kwa hiyo huu mradi ukikamilika utakuwa na majengo manne ya design hii. Hilo hapo ni jengo moja, hayo sio mawili. Kwa hilo ni jengo moja kama hilo, sasa yako manne kama hayo ambayo yanajengwa kwa sasa hivi. Eneo lingine ambalo la kimkakati na tunakimbizana nalo ni campus ya Babati. Sasa hivi hilo ndio jengo tunalojenga awamu hii. Hii campus inajengwa kwa awamu kubwa tatu. Awamu ya kwanza tunajenga kwa fedha zetu, awamu ya pili fedha za HEET, awamu ya tatu tutajenga kwa fedha zetu na fedha za serikali. Kwa maana nikisema zetu ni kwa maana ya zimetokana na makusanyo yetu au serikali kutushika mkono, au fedha ya pili itajengwa kwa hela za Benki ya Dunia ambapo ni huo mradi wa HEET. Sasa hili ndio jengo tunalojenga sasa hivi, linafanana vile, na litakapokamilika ndio litakuwa linafanana hivi, kwa mbele, kwa kushoto, kwa kulia, na hivi ndivyo lilivyo sasa hivi. Lakini mradi mwingine unaendelea ni mradi wa hostel kwa Babati ambao unafanana, hostel zake zinafanana na hizi za hapa, lakini sio kwa wingi huo. Kwa hiyo tuna jengo moja kama hili, majengo mawili kama hivi, ambapo yakikamilika itakuwa mawili, kwa maana jengo hili moja litakaa watoto wa kiume na lingine kama hili watakaa watoto wa kike. Hili ndio kwa campus ya Babati, na hivi ndio stage ambayo imeshafikia. Kwa tunaamini katika mwaka huu sasa wa fedha tutakimbizana nalo tuweze kulimaliza. Mradi mwingine mkubwa ambao unaendelea na umeshaanza sasa, huu haukuwepo kwa mwaka uliopita wa fedha. Huu ni mradi mpya kwa mwaka huu wa fedha na tayari umeshaanza, ni Dodoma. Tunajenga campus ya Dodoma. Hili jengo kwa sababu ya eneo letu liloko pale, hatutakuwa na campus kubwa sana, kwa tuna jengo moja ambalo linaweza kubeba vitu vyote. Kwa hiyo hili jengo likikamilika litafanana hivi kwa mbele. Kwa mbele lina ghorofa 5, kwa nyuma lina ghorofa 6, kwa sababu eneo limekaa kama lina Mteremko kidogo hivi. Kwa hili ndio kampasi yetu ya Dodoma itakavyofanana. Kwa nyuma ndio itafanana hivi. Haya yanayotokeza hivi ni madarasa. Eneo lingine ambalo tunategemea kufanya ni kwenye kampasi yetu ya Songea. Kampasi yetu ya Songea tunategemea kuanza ujenzi. Taratibu za World Bank zimechukua muda kidogo, lakini tunakaribia kuzimaliza tuweze kuanza ujenzi. Tunategemea tuanze ujenzi kabla ya mwisho wa mwaka huu, na mwaka ujao wa kalenda tunategemea walau jengo lile limeisha, ikiwezekana tuanze kulitumia kwenye mwaka ujao wa fedha kama kila kitu kitakwenda sawa.